Crazy Rocket now available on PMBet.
Okay, hiyo bwana, hiyo tukio mimi mpaka simu nilipiga Bongo hapa. Kwa sababu ndio siku ya kwanza naona migomba sita imeanguka kwa pamoja.
Tukio gani?
Alafu nashuhudia kabisa nile kapigwa chuma pale, kapigwa chuma pale, kapigwa chuma pale sita. Alafu hamna hata mtu aloshangaa kusema kuganda kuangalia zile maiti.
Na
Wamekuja tu askari wampiga utepe, wampiga utepe, wampiga utepe. Yaani kwamba siingie mtu katika lile eneo.
Ile tukio la kuona watu sita wameanguka pale, yani ile ni tukio dogo.
Lile ni dogo.
Kuna mengine utakuja kuyaona.
Utayaona mengi na kweli nimekuja kuyaona mengi.
Ukaipokea.
Biashara kubwa pale bwana ni madawa. Kuna watu ambao wengine misele yao ya kuingia mijengoni. Yaani wewe umetoka yeye kaingia.
Aha, tuseme kama ujambazi fulani.
Unafuata wazungu walipo. Tunakimbia kule tunakuta ile dogo kashashuka kachukua kisu. Kampiga cha shingo na jamaa yetu alikuwa kidogo kalewa. Tunakutana hapa tunafanya biashara zetu nini nini, ile mwingine akachanika, mwingine Gongo la Mboto, mwingine wapi?
Yaani unasema ukutano.
Sehemu ya biashara zetu. Na ndio tunakutana nafanya jambo letu nini, mwisho wa siku kila mtu na kwa.
Okay. Uzuri wa kule ni nini? Kwa sababu watu wakwambia hata hapa Bongo ukijipata unaweza ukatoboa. Lakini watu wanaenda kule wanaishi kwa wasiwasi, mwisho wa siku unakuwa unakamatwa, unafungwa. Nini ambacho mafanikio ya kule ambayo unaona wewe mtu akipatia kweli katoboa kuliko hapa Bongo?
Yani Oh, okay. Yani hapa Bongo kwanza, cha kwanza kabisa nikupeleke blaza. Tunafikiria cha kwanza kula kwenye maisha yetu sisi. Ukishapata kula ndo unapata nguvu na kufanya jambo jingine. Ila kula tufikirii kula. Kwa tunafikiria tupate mihela mingi, tufanye maendeleo. Channel blaza. Hicho ndio kinasababisha kwamba ndugu zetu wengi unaona mpaka sasa hivi ana miaka 10, miaka mingapi, hawazi kula. Anaanza kutafuta mihela mingi, afu kila akikaa ile mihela ifanyeje? Haipati. Kwa hiyo unakuta mtu anazidi kukaa jipamo. South Africa ni mji ambao unakupa tuseme nguvu fulani kwamba mimi hapa nitapata siku yote. Hapa muda wote nitafanyaje? Nitapata. Siku zinazidi kufanyaje?
Siku zinaenda.
Kwenda. Mshanaelewa bwana? Sasa unakuta mwingine unaona mimi nishakaa mwaka 7, mwaka 8, mwaka 9 huko. Nyumbani nategemea kwamba hivi na hivi, afu mwisho siku sifanyi kitu. Ngoja nikasalimie kwanza sijua. Kwa ndio ukisalimia mwisho siku ndio papo umekuja umenasa. Unajua bongo yenyewe mambo mengi, cheketu cheketu. Mazingira kama hayo hapo brother. Ila mafanikio pale wengi wao wamefanikiwa. Inategemea na akili yako uliokuwa nayo, kwa sababu unaweza ukawa umefanikiwa umepata mazingira, lakini usiwaze huko. Mimi si nishapata, nanunua Fortuna. Au sio bwana? Na kodi gorofa zima na kana washikaji. Unajua bwana? Unakopa unafanya biashara zako ndani ya gorofa mle mle, ile maisha yanaendelea.
Yanaendelea.
Ufikirie huku. Mwisho wa siku unakuja unakamatwa, zile mali zako zinafanyaje? Zinapotea. Zikishapotea mali tena, wewe ukirudi pale una mali.
Zinataifishwa.
Au umepoteza mali pale afu unarudishwa Bongo juu. Hujakuja na kitu, mali zako zipo. Kwa hiyo unakuja hapo unakuta unakuja hapo umechanganyikiwa. Uelewi, ngoja mimi mitungi nini na magari vipi nipo stress, kumbe unazidisha stress, upunguze stress.
Na nini ambacho kinafanya watu wanafanikiwa? Biashara gani?
Okay. Biashara kubwa pale bwana ni madawa. Ndio biashara yetu kubwa ambayo unafanikiwa.
Madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya.
Okay.
Ushanielewa bwana. Chengine kuna watu ambao wengine misele yao ya kuingia mijengoni. Yaani wewe umetoka yeye kaingia.
Aha, tuseme kama ujambazi fulani.
Unafuata wazungu walipo. Mazingira fulani ya ujambazi. Yaani kwamba unaenda kuingia. Unakanyaga ni mazingira afu midola minini minini ile unasafiri nayo mazingira kama hayo hapo.
Wengi waga wanapigwa visu, tunasikia Mtanzania ameuawa. Moja ya sababu ni hiyo ya biashara kubinjuka.
Hapana. Yaani unaposikia Tanzania labda ameuawa labda vipi visu nini, ni mazingira ya wanawake sana sana. Chanela brother. Ila kwa Tanzania wengi wanaojielewa hawezi akampiga Mtanzania mwenzake kisa mwanamke. Chanela bwana, ila kwa asiojielewa ndio ile atakumind wewe kisa umemchukulia demu wake. Kipindi sisi tumeenda South Africa kutafuta hela, tunaenda kutafuta wanawake. Wale tumewakuta katika safari zetu. Kwa hiyo tunawatumia na kuwaacha. Ila unakuta mwingine mtu akumind, wewe unakuwaje kitambo wewe hujui kama magharibi tu anakutoboa.
Kwa hiyo wanauana wenyewe kwa wenyewe, wakati mwingine kwa ajili ya wanawake.
Wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe. Sometimes hata mzuru mwenyewe anaweza kumchukulia mtu wake akakuua vile vile. Ila mara nyingi wabongo kwa wabongo ndio tunauana.
Lakini pia kuna nasikiaga waga wanadhulumiana katika biashara hizi pia.
Hiyo nayo inatokea. Hiyo nayo inatokea. Kwenye biashara pia nao kizingua naye pia inatokea hiyo.
Wewe ulirejea lini?
Mimi hapa Bongo. Bongo hapa mwaka 2020.
2020. Okay, kutoka 16. Kwa kule ulikaa kama miaka 4.
Kama miaka 4. Na kule yenyewe mimi nimeacha mtoto kule.
Umeacha mtoto.
Mimi narudi hapa 2020 pale mwanangu ana miaka 2.
Sawa. Utatupitisha huko. Nini ambayo tukio ambalo unalikumbuka unasema bwana hili siwezi kulisahau katika maisha yangu pale Afrika Kusini?
Okay, hiyo bwana, hiyo tukio mimi mpaka simu nilipiga Bongo hapa. Kwa sababu ndio siku ya kwanza Naona migomba sita imeanguka kwa pamoja.
Tukio gani?
Afu nashuhudia kabisa nile kapigwa chuma pale, kapigwa chuma pale, kapigwa chuma pale sita. Afu hamna hata mtu aloshangaa kusema kuganda kuangalia zile maiti.
Na
Wamekuja tu askari wampiga utepe, wampiga utepe, wampiga utepe. Yaani kwamba siingie mtu katika lile eneo. Wale jamaa walizulumiana.
Na
Walikuwa wakaladi na wakosa. Umeona bana, kwa sababu nilikuwa nakaa town kabisa serikali.
Hao ni makabila wa South Africa.
Hao makabila ila wote ni wa South Africa.
Okay.
Kuna Mkosa na Mkaladi. Mkaladi ndio mlangirangi ambaye babake mtu mweusi, babake ni mzungu, mamake ni ngozi nyeusi. Ina maana chotara tunaita. Walikuwa na beef wale jamaa. Kwa beef lao kuja kulimalizia pale mjini kwa sababu mjini sio kuna maklabu manini manini, kwa ndo wamekutana siku hiyo. Kwa hiyo zinapigwa njugu pale basi. Na zinapigwa njugu ni huko wametoka watatu kwa watatu. Kwa hiyo tukio mimi siwezi nikalisahau, nilipiga simu mpaka Bongo kwa bwana mama kilichotokea huko noma sijai kuona.
Kwa hiyo utamani, yani utamani kuondoka.
Kwa muda ule lakini ila kuna brother akaniambia sasa mdogo wangu hayo ya kawaida futa yaona mengi hayo madogo. Hayo macha
Ile tukio la kuona watu sita wameanguka pale, yani ile ni tukio dogo.
lile ni dogo.
Kuna mengine utakuja kuyaona.
Utayaona mengi na kweli nimekuja kuyaona mengi.
Ukaipokea hiyo hali ukasema basi mimi ndo shafika huko.
Nishakubaliana nayo kwa sababu si ndo nipo hapa. Nikaja pia nikashuhudia ndugu yangu kabisa ambaye yani tuseme kama mimi na wewe yani ni mtu wangu wa karibu. Anapigwa kisu mbele ya macho yangu. Anapigwa.
Kisa?
Bwana maisha yetu bwana. Si unajua bwana afu jamaa katika maisha yake alikuwa apendagi mambo ya ubabaifu. Afu alifanya ubabaifu yani siku hiyo. Yaani kitu ambacho kipendi ndio kinakuja kupoteza wewe. Jamaa aliiba wewe. Katika kuiba jamaa alimuibia naye akambishi kabidi amkimbize yule. Akamkimbiza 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 akamkimbiza. Kumkimbiza jamaa alikuwa kashamkosa. Jamaa akasimamisha taxi ya mwenzake, yani South Africa mwenzake pap. Unajua South Africa wanapendana. Wanapendana kishenzi. Yaani South Africa umpige ndugu yake anasimama. Ila ndugu yake anakupiga wewe. Yeye anapita tu, acha akupige. Wewe umekuja mwenyewe. Kwa hivyo simamisha ile gari, jamaa akasimama. Vipi bwana yule mwizi hivi na hivi na hivi. Kabidi ampandisha jamaa, wakampitia tu denge. Sasa South Africa njia ni nyingi, ukipita huko na kutokea pale, ukipita huko na pale pale. Kwa kapitiwa kwa huku. Akaenda akapushiwa. Alipopushiwa unajua sisi mdoto tunamwahi ndugu yetu kule kwenda kumsaidia. Tunakimbia kule tunakuta ile dogo kashashuka kachukua kisu. Kampiga cha shingo na jamaa yetu alikuwa kidogo kalewa. Na nguvu wana akapiga kisu pale nini ile sina fika pale nakuta tayari kashalala.
Ameshafariki.
Kashafariki. Afu ghafla askari amefika akamchukua ile janki akamtia kwenye lile tenga lao lile la askari. Walivyomtia kwenye lile tenga, kweli sisi tumefika pale kitu tunaangalia mwana tukalala chini. Bwana mtu mmoja anampiga kisu kwa wapi? Oh, alipo kwenye gari mo. Kona sio kweli sisi hatuwezi hapa. Tukapiga simu wapi ambao ndio wabongo tunakusanyika wanapaita Kostini. Tukapiga simu Kostini kwa mablaza. Oh bwana hivi na hivi na hivi mtu fulani kapiga kisu na mkosa hapa. Ah. Kwa mablaza wakaja mpaka pale. Kufika pale bwana mtu wenyewe yuko wapi huko kwenye gari? Ile gari ilifunuliwa lile mlango ule. Ulivyofunuliwa jamaa tukamtoa yule. Jamaa alipigwa visu vingi sana blaza. Yaani ndugu yetu sasa amekufa na yeye kafa pale pale. Kafa pale pale.
Ah, mlilipiza. Eh.
Muona bwana kapigwa visu pale mbele ya askari. Askari nao akapiga simu askari wenzao.
Mm.
Kuna askari nilikuwa nawasikiaga kipindi nipo Bongo. Wana mili mikubwa.
Mm.
Askari kweli yani.
Mm.
Wao ndio nimewaona siku hiyo. Ndio walikuja wale watu wale. Si unajua bwana, yani mtu tuseme kama kuna blaza yetu mmoja sema kafariki sasa hivi walikuwa wameitaga Benga.
Mm.
Mtu mmoja kipande cha mtu. Ndio design kama hii. Wakaja kama 20 wale. Sasa kuna blaza akasema dogo zangu mbona walokuja? Hao walokuja hao sio watu wazuri. Kwa hapo sambaratike kwa pale ile kwa sababu wale katika fujo ikitokea South Africa huwa wale ndo wanafunguliwa.
Ondoke. Mm. Mm. Ah, askari maalum.
Hao waangalii nini?
Mm.
Hao wanakanyaga. Niseme kama askari wetu sisi Field Force labda kitu nao ndo design hii.
Mm. Mm. Na matukio yanapotokea yani huwaga watu wanajulikana, wanachukuliwa hatua, wanakamatwa, wanapelekwa mahakamani ama ndo limeisha hilo?
Tukio pale linapotokea, endapo umefanya tukio pale hamna ushahidi wa macho kwamba mimi nimemuona huyu hapa ndo kafanya.
Mm. Mm.
Ushahidi ule hamna. Au bwana mimi nakuja mahakamani nasimama huyu ndo kamuua mtu, hamna ushahidi ule.
Mm.
Ushahidi upo kwenye vidole, fingerprint.
Vidole. Okay. Yaani ukionekana wewe ndo umefanya tukio, hakuna tena ushahidi mwingine zaidi ya fingerprint.
Ushahidi wa vidole kwa sababu tukio lipo vipi ujue?
Mm.
Unapofanya tukio labda umeshika kisu, umeshika bunduki au umeenda kushika mlango wa mtu, yani chochote, fingerprint pale zinabaki.
Mm. Eh. Mm.
Ujue hizi finger zipo tano hizi. Katika kufanya pap hapa moja hapo lazima itashika.
Ah, okay.
Na ukifika hapo unaanza moja, mbili, yani zote unapiga hizi. Katika hizi zote tano lazima moja atakamata.
Eh.
Ndio jinsi ushahidi wao.
Kwa wakishakukamata katika ushahidi wa fingerprint wamemalizana wewe.
Wamalizana.
Hawataki si nani alikuwepo, nani alikuwepo.
Hamna ushahidi huo. Na ushahidi wapo watu walikuwa wanakufa wakitoa ushahidi, umenitolea ushahidi mimi nimeenda jela nikirudi mimi nakuja na kuua. Kwa na ushahidi wapo watakufa wengi.
Ah.
Ushahidi hapa fingerprint. Ushahidi huo ndio upo Bongo hapa. Huyu hapa huyu. Na kule nakung'ang'ania ujue Bongo.
Mm.
Ila kule huyu hapa hamna kitu kama hicho. Na askari wa pale akitukuta kama tumekaa kama hivi, labda wamekuja kutusachi hapa, atakayekutana na kithibitisho ndio anachukuliwa huyo huyo.
Mm.
Kama mkutaba una bangi una nini na nini, ni wewe peke yako. Ila Tanzania hapa ukikutwa na bangi tunachukuliwa kijiji tuliokuwa hapa wote. Unaelewa mtangazaji? Ndio jinsi ilivyo.
Hujawahi kukamatwa?
Mimi nishakamatwa kama mara mbili pale.
Ilikuwaje?
Mara ya kwanza pale mimi nakamatwa kwa sababu nimeingia pale, unajua kipindi kile rais ukimwacha Ramaphosa alikuwa nani pale? Zuma. Zuma Jacob.
Zuma.
Mimi nimeingia pale Zuma ujue. Zuma alikuwa hajaruhusu masuala ya uvutaji wa bangi. Kwa sababu bangi South Africa imeruhusiwa. Zuma alikuwa bangi anayetolea macho. Na mimi nimeingia kipindi cha Zuma. Mimi nimekuja kugongewa, nimekamatwa na kilo 1 ya bangi.
Yaani umekamatwa na kilo 1 ya bangi.
Nikapelekwa mahakamani. Kilo 1 ya bangi.
Yaani hizo bangi ulikuwa umenunua tu kwa ajili ya kuvuta ama ulikuwa unauza?
Yani vipi? Yani humo ninapokaa kwenyewe humo. Yani ndio kama store. Na kupigilia hivyo vitu. Kwa sababu mazingira siku hiyo store kwa kumsafisha nibaki na kilo kama moja ambayo ni ya kwangu mimi mwenyewe ya kufunga funga mazingira yangu, na mimi nikafanyaje? Nika supply mtaani.
Okay.
Kwa hiyo nakuja nagongewa. Kugongewa kufungua askari. Wakanichukua mimi wale. Nilivyochukuliwa nini ile haina mapepe haina nini. Sasa South Africa upigwa nini? Haki za binadamu zipo. Umeona bwana, kweli ile nimechukuliwa nini mpaka utuo. Nimekaa utuo, kesho yake mimi mahakamani.